الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Vamos.
وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, akuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye thamani kama jambo la kumcha Allah. Yuhka anna a'rabiyan sabba a'rabiyan falam yarud wa sakata anhu, faqila lahu lima sakatta anhu. Hapo zamani iliwahi kusimuliwa kwamba mabedui wawili waligombana. Wakati wa ugomvi, mmoja akamtukana mwenzake sabban shani'an, matusi mabaya, kama tunavyosema matusi ya nguoni. Lakini aliyetukanwa, wakashangaa waliohudhuria kwamba hakurudisha matusi. Na mara nyingi wanaotukanana, kama tunaoishi katika miji ya matusi na environment na jamii ambayo imeleleka hivyo kwa asilimia kubwa, ukikuta watu wanatukanana, nipe nikupe, kila tusi unalolisikia lina uzito kuliko lililopita. Na ukitukanwa usipotukanwa, ukitukanwa usipotukana, hata jamii iliyokuzunguka haitokuelewa. Wale wale ambao wameshuhudia kwamba umetukanwa lakini hukutukana, watakutukana, kwa sababu sivyo tulivyoleleka. Amekupa nawe mpe, amekupa kilo we mpe 5. Wakashangaa waliokuwa karibu naye, lakini wale walimuuliza, lima sakatta anhu, mbona umenyamaza? Hujasikia alichosema? Kwa nini umenyamaza? Faqala, bedui akawaambia, laisa li ilmun bimasawihi, mimi mnganiona nimenyamaza, sina elimu ya mabaya yake.
Siyajui yale mabaya yake ambayo naweza nikamtukania. Yaani huyu mtu kwangu mimi maovu yake, mabaya yake, machafu yake mimi siyajui. Yeye kama amenitukana labda anayajua maovu yangu, ashawahi kuniona. Kama kanitajia ulevi, kishawahi kuniona nalewa mpaka nalewa lewa. Kaniona labda pahala fulani ambapo yanda laha aljabinu haya, kanitajia. Lakini mimi laisa li ilmun bimasawi, siyajui mabaya yake huyu. Wa akhafu an attahimahu bima laisa fi, na sio hilo tu, naogopa nisije nikamtukana tusi nikawa namzulia, nikazungumza vitu ambavyo maskini hana. Akhafu an akuna qad bahattuhu, naogopa nisije nikamtukana na matusi, kumbe nitakuwa nimemzulia bure. Kwa ndio maana mmeniona nimenyamaza. Liannahu laisa li ilm bimasawi, sina elimu yeye kujua mambo yake huyu, simjui. Kunyamaza kwangu ni kwamba simuelewi, siyajui yalokuwemo, kwa nimenyamaza. Wanasema hata fil khusuma, hata katika ugomvi wenzetu waliopita, kana yahrus an yakuna sadiqan, hata katika ugomvi alikuwa anahakikisha nagombana na nasema kilichokuwa cha kweli kwake. Nikuulize swali, wewe ushawahi kugombana na mtu? Wewe ulisema nini juu ya haki ya yule mtu? Ushawahi kuhukumiwa mbele ya wakadhi au mufti au sheha au balozi wa nyumba kumi au mzee wa mtaa au hata walii au hata kesi yenu mbele ya mjomba? Ushawahi kuhukumiwa ukagombana na mwenzako, alafu ulisema nini kumuhusu mwenzako? Wewe shekhe, wewe daia, wewe talibul ilm unayetegemewa katika jamii, ushawahi kusema kitu kumuhusu shekhe mwenzako? Ushawahi kumrad? Ushawahi kufanya munadhara, mdahalo wakati mnapeana? Ushawahi kusema kitu chochote ambacho hana? Ushawahi kwenda katika haki kumzungumza au kusimama ukasikia alichokisema ni cha kweli, ukasema hapa kasema kweli? Wewe mke uliokwenda kwa kadhi, labda maisha yamekushinda na mume huyu, ushawahi kumwambia kadhi ukweli? Kwa nini unataka talaka? Hujawahi kusingizia jambo lolote ambalo ukilisema mbele ya watu, watu wote watashika mdomo kwa kuwa umelisema, na ukajua wazi kwamba huyu mimi namsingizia tu, tuna ugomvi, mimi naitaka ile talaka tu. Kwa hiyo sijali nitakachokisema mbele ya kadhi, ni cha kweli, ni cha uongo, maadamu mimi nipate nini muradi wangu. Na wewe mwanamme, ushawahi kuhukumiwa wewe ukakisema kitu alokuwa hana mke wako, ndugu yako, rafiki yako? Wenzetu walikuwa wananyamaza wanapotusi, wanapotukanwa, akiulizwa anasema laisa li ilm bimasawi, siyajui mabaya yake. Wewe huyajui, utazua. Huyajui wala humjui, lakini kwa kuwa kakutukana, kwa kuwa kasema jambo, kwa kuwa unataka uonekane wewe ni mkweli, una haki, kwa kuwa unataka kuonekana mshindi, utataja yalokuwepo na mengine utayazua kwa sababu upate kushinda katika jambo lako.
Hebu tuweni na insafu, tuweni watu waadilifu hata juu ya nafsi zetu, tuweni wa kweli hata kama jambo liko juu ya kichwa chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Katika Suratul Baqara, nenda mitaa ya aya ya 204, utakuta Allah anakuhutubia baada ya kuzungumzia mambo ya haji, na kule katika aya za hija ametahadharisha Subhanahu wa Ta'ala na magomvi. Na kwa nini unajua wa mahujaji wametahadharishwa na ugomvi? Kwa sababu palipo na wengi ugomvi huwa uko karibu sana. Utafika utakuta mahujaji 6,000, milioni 6, milioni 4 wako pahala pamoja, wanang'ang'ania vyoo. Wenye kwenda Mina wanajua, wenye kwenda Arafat na Muzdalifa wanajua. Tushaamua ugomvi mwingi vyooni, kila mmoja anataka kukoga tu, kila mmoja amebanwa, anataka kwenda kufanya haja zake. Unaweza ukasimama saa nzima hujaingia chooni, alafu akaja mtu, wewe umesimama saa nzima, yeye akakukata kwenye kiu, akafungua mlango akaingia. Na ukimtizama anatoka West Africa, ana miraba 4 kama sio 6. Sasa kuna magomvi mengine ambayo unnecessary yanatokea. Anaweza akaja mtu akatema mate akakojoa mbele yako, na vitu vingi vinatokea. Magomvi ya haki au batili yanatokea. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, faman hajja albaita aw i'tamara fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Limetiwa hili neno la jidala fil, hakuna majadiliano na magomvi ndani ya hija, kwa sababu mnajulikana mko wengi na mmekuja kutoka katika mabara tofauti. Wako wanaojua ustaarabu, wapo wasioujua, wapo ambao kwenye semina zao wameambiwa ukiizunguka Alkaaba we hakikisha unaenda ukaiguse Hajarul Aswad, ukikuta mtu kakukamata mpige kisugudi pale. Jihadi walipambana. Wapo walioambiwa bwana, ukiona zogo we ashiria tu kwamba semina hizo zipo, lakini Mwenyezi Mungu anasema la jidala fil hajj. Sasa wakati aya hizi zinazungumzia mambo ya jidala na nini, kule mwisho Allah anasema wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasla wallahu la yuhibbu al-fasad wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm fahasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad. Tafsiri sio rasmi, anasema kuna miongoni mwa watu maneno yake anayoyazungumza yanakupendeza, na akizungumza anamwaeka Mungu ni shahidi. Wallahi Mungu anajua ninachokisema kwamba ni kweli, wallahi mimi nasema kweli. Yushhidullah ala ma fi qalbi, mpaka ndani ya moyo wangu Allah anajua mimi ni mkweli. Lakini sifa yake mbovu kubwa huyo mtu, aladul khisam, katika ugomvi ni muovu.
Na magomvi yake yote yanakuwa ndani yake yana uongo na kuzulia watu. Ndio maana ya aladul khisam, yani shadid fil khusuma. Na akikupa mgongo huyo, wa idha tawalla saa fil ardi liyufsida fiha, kazi yake ni kufanya ufisadi tu katika ardhi. Pale ataweka ufisadi, pale ataweka ufisadi. Anapokwenda wapo watu hao haithuma irtahalu wahallu, pahala popote watakapofika, kama ni katika mtaa, wakienda wanaanza kuotesha ugomvi. Akija huyo katika msikiti wenu, utaona ugomvi unaanzishwa, anakuwa na bunge lake la ugomvi. Akiwa katika mtaa wenu, mtasikia mtaa sasa hivi unaanza kuharibika. Akija katika kampuni, utasikia sasa hivi kuna vikundi vya ufisadi. Akija katika kitalu chochote, anapokwenda, akiondoka, ameacha sumu. Bwana hapo amekuja vijana fulani, bwana hapo amekuja watu fulani, bwana hapa kaja mtu fulani, katuachia balaa hiyo yote unayoiona. Yani dunia ya watu wengine ipo hivyo. Wa idha tawalla saa fil ardi liyufsida fiha. Na mara nyingi wenye kufanya ufisadi wenyewe hawajui. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ukiwaambia mbona mnafanya hivi, sio sawa, sio vizuri, wasema sisi tunatengeza, tunasafisha, tunaweka sawa watu, tunaelimisha. Hawakubali kwamba wanafanya ufisadi. Wakiambiwa wanasema la, innama nahnu muslihun. Allah anasema ala innahum humul mufsiduna walakin, hao ndio mafisadi wenyewe, lakini hawajui, hawatambui. Hakuna mtu ambaye anasema bwana, mimi katika wale wamefisadi waliotajwa ndo mimi, kazi yangu mimi kubuth sumum kila katika pahali ninapokwenda. Atakwambia ana muslih, mimi nimekuja kubutua watu, kuamsha watu, watu walikuwa wamelala, nimewaamsha mimi ndio whistle blower, firimbi nimebonyeza mimi. Watu wote hawa walikuwa hawajui chochote, mimi ndo niliwaamsha. Kumbe fisadi. Allah anamaliza katika hii aya anasema saa fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan nasl. Anaondoka anafanya ufisadi wa kuhakikisha si roho wala si mmea wala si mche wowote, ana destroy. Ufisadi unakwenda kuharibu roho za watu, zinatoka, zinamwagika, zinapotea, mpaka mimea, miti itakatwa, majengo yatavunjwa, hali ya chaos itakuwepo. Saa destruction. Saa fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alharth, makulima hayo, mashamba hayo, mimea, wanasl, na roho zinakatwa, zinamwagwa, watu wanauawa. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Kisha anamaliza Allah anasema wa idha tawalla wa idha qila lahu ittaqillah, akiambiwa bwana muogope Mola wako, mche Mungu wewe, unayoyafanya hayo mwisho wake mbaya, result na zitakazokuja baada ya hayo unayoyasema itakuwa mbaya. Anasema idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithm, ile ari huwa inampelekea hayo hayo, mimi nitayafanya tu, hata kama mtaki, hata kama hamtotaka, mimi nita saa fil ard. Alafu ari inamchukua. Kuna watu wana ari katika maovu, ile ego inamtafuna, lile unalomwambia ndilo atakalolifanya. Hiyo ari hiyo ipo.
Akhadhathu al-izza bil ithmi. Mwenyezi Mungu anasema basi kama haikumtosha nasaha, fahasbuhu jahannam, itakachomtosha ni moto wa jahannam. Wala bi'sal mihad, pahala pabaya sana hapo. Ndugu zangu Waislamu, ni mara ngapi wewe umegombana na mtu ukamzulia vitu asivyokuwa navyo kwa sababu unataka ushinde tu? Ni mara ngapi umemhukumu mke uliyekuwa unalala naye, umemtoa kwa wazazi wao, ana akhlaq ya jilu sahaba, umemzulia mambo chungu nzima mpaka katika jamii akaonekana hafai, kwa sababu unaonekana utake wewe ushindi, uonekane wewe innocent. Ni mara ngapi mume umemzulia vitu aliyokuwa hanavyo kwa sababu upate kuonekana kwamba ulikuwa una sababu strong ya kuepukana na jini lile. Hata katika magomvi yako unatakiwa uwe mkweli. Kama huna sema, mimi bwana, mume wangu, mke wangu, au shekhe mwenzangu, au munadhir wangu mwenye kufanya udahalo na mimi amenishinda katika hili. Insafu na ukweli utasemwa hapo, uko right. Lakini mmewahi kusikia wapi nyie? Sasa isikilize hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema katika hadithi sahihi aliyoisimulia Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha Abi Bakr, anasema Mtume, inna abghadha ar-rijali ila Allah al-aladdu al-khasim. Abghadhu ar-rijali ila Allah al-aladdu al-khasim. Anasema watu waliochukiza sana kwa Allah, watu asiowapenda mno Allah. Abghad. Hizi af'ali zikitajwa kwa tafdhili hivi na mubalagha, unajua mtu aliyesoma lugha ya Kiarabu anamaanisha nini? Yaani kuna aliyechukiza. Sasa huyu si aliyechukiza, abghad, aliyechukiza zaidi kuliko waliochukiza, anayemchukia zaidi ya Allah kuliko anaowachukia ni nani? Al-aladul khasim, ni yule mgomvi mchafu mwenye kugombana akafurutu ada katika ugomvi. Shurahu alhadith wanasema maana ya aladul khasim, anasema huwa alladhi, ni yule ambaye yuhawiru au yuhawilu, anajitahidi fi an yukhasima munadhirahu bilhaqi wa bilbatil, yule ambaye katika ugomvi wake anajitihada kweli kweli na kutetea hoja yake, iwe kwa haki iwe kwa batili. Yani katika ugomvi wake ya kweli atasema, na ikibidi ya uongo atayasema, ili apate kushinda, ili aonekane nani mkweli, ili anaonekana kwamba wewe mstaarabu. Kilichokuwa cha kweli atasema, lakini cha uongo pia atakileta. Yukhasimu munadhirahu bilhaqi walbatil la yubali ahaq am batilun ma yaqulu, hajali, maadamu anaitetea hoja yake ataitetea kwa uongo, kwa ukweli, kwa haki, kwa batil. Na watetezi wengi wa haki zao, huo ndo mwendo wao. Watetezi wengi wa hoja zao, ndio desturi. Atakuja pale atakupiga uongo, ukweli, alimradi atoke pale asema ile bwana, mimi nimesema tu, lakini sio ukweli, alikuwa shanishinda yule, maji yalikuwa yameshakuwa amenimelemea, ilibidi pale sasa, wewe kadha, wewe si ndo yule, wewe hivi, wewe vile, uongo mtupu, lakini apate kuwa mshindi kwa uongo wake. Ndugu yangu, na hii usisikie imeambiwa inna abghadha rijal ukasema wanawake hawamo. Hili kwa kuwa wanaume ndo sana wanalifanya, lakini inaingia kwa wanawake na wanaume. Mwanamke muovu kwa Allah ni yule ambaye mgomvi muovu, ugomvi wake mbaya unakuja kwa hoja za haki na batil. Sikilize hadithi nyingine.
Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha, zawju nabii, mkewe Mtume. Ummu Salama anasimulia katika hadithi hizi zote muttafaqa alayhi. Anasema samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khusumatan min wara'i hujriha au min wara'i albab, katika ile hujra nabawiya, nyumba ya Mtume, nje huko Mtume akasikia khusuma. Khusuma ni ugomvi, watu wanagombana. Fakharaja ilaihim, Mtume akatoka kwenda kuamua. We jirani yako tu akisikia unagombana na mkeo anakuja na nini, pataneni, zungumzeni vizuri. Ndio Uislamu, kwa sababu la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Tunajua Waislamu ujira wa kupatanisha watu. Hakuna kheri katika mambo mengi tunayoyafanya isipokuwa kuamrisha sadaka, kuamrisha mema au kupatanisha waliogombana. Kwa hiyo Mtume atasikia watu wanagombana, alale tu aseme mtajua wenyewe. Hakuna Uislamu. Mtume akatoka, alivyowaona akasema innama ana bashar wa innahu yatini alkhasm. Najua yani inaonekana hapo Mtume tayari alikuwa ameshawasuluhisha, alafu akawaambia hivi, mimi ni binadamu, katika kupatanisha kunatokea mengi, laalla ba'dakum yakun alhan min ba'd, huenda katika kusikiliza hoja za waliogombana akawa mmoja wenu ni mfasaha wa kujieleza kuliko mwenzake. Fa ahsibuhu muhiqqa, nikawa kaona huyu ni ndio mkweli, huyu mwingine ndio mgomvi. Fa aqdi, mimi nikahukumu haki ni yake kwa kuzisikiliza hoja za huku na za kule. Huyu akawa mfasaha, nikampa yeye haki. Wa hakamtu bihaqi, alisema fa idha hakamtu au qadaitu bihaqi akhika almuslim, siku yoyote ukiona kwamba nimehukumu haki ilikuwa si yako, nimekupa tu kwa sababu ya ufasaha wako na kujieleza. Mara wengine wanajieleza mpaka kwa machozi, anagaragara, analia. Basi wewe ukiona machozi unasema maskini, hususan wanawake, mie kanifanya hivi akanifanya vile, analia. Watu wanapita sawa, jamaa mshenzi kweli kweli yule, kamfanya hivi kamfanya vile, unajuaje? Si unaona analia. Kutokea lini machozi yakawa ndio dalili ya haki? Hatusemi kwamba kila anayolia anadanganya, lakini kuna vitu unatakiwa uviangalie. Anasema alikuja mtu anakimbia, anasema anashtaki nini, anasema kanitoboa jicho. Kiangaliwa kweli jicho limetoboka. Watu wakatoka wakaongea na panga, wanakwenda, wakifika wameona yeye katobolewa mawili, wakaganda. Du, kumbe yeye alianza kumtoa mwenzake mawili, mwenzake kapapatua, yeye kamtoa moja. Sasa aliyetolewa moja ndo kawahi kwenda kushtaki. Sasa kuna watu wanakufanya ya kukufanya, alafu wanaenda kituo cha polisi. Na hii ni nasaha vile vile kwa polisi. Anakuja mtu anashtaki wakati yeye ndio mwanzilishi wa ugomvi. Nini sema yeye kawahi. Sasa kama kanivunja miguu ningewahi vipi mimi? Lakini Mtume anawaambia kuna vitu mimi Mwenyezi Mungu ananiteremshia wahi na kuwa najua tu kwa sababu mimi ni mtume, lakini na mimi ni binadamu, kama sijapewa wahi je? Nikakusikiliza nikaona hoja zako zina nguvu na maneno yako yana nguvu, lakini kumbe muongo. Fa idha qadaitu, nikikuhukumia wewe bihaqi akhika almuslim, nikakupa haki ya ndugu yako Muislamu, Fa'lam annani qadaitu laka biqit'atin minan nar, tambua kwamba nimekuhukumia, nimekupa kipande cha moto. Inshaa akhadhaha wa inshaa tarakaha, ukitaka kichukue, ukitaka kiache. Usiseme ndo mtume kahukumu mimi. Kama sio haki yako ni kipande cha moto hicho. Hadithi hii ina mambo mengi ambayo wameyatoa ulama ulfiqh. Moja katika mafunzo ya hadithi wanasema hukmu alqadhi la yuhallilu haraman wala yuharrimu halalan. Mtu asije akajitapa akasema mufti ndio alionipa hukumu hii, kadhi ndio alionitolea hukumu hii, mimi ndio nilopewa haki. Anasema hukumu ya kadhi haihalalishi haramu wala haiharamishi halali, itabakia haramu iko pale pale, hata kama umehukumiwa wewe umepewa haki. Ndio maana Mtume anasema mimi ni mtu nikikupa haki ya ndugu yako ujue nimekupa moto. Sasa kama una akili zako uchukue moto au uache. Wakati wa magomvi, wakati wa kujieleza, wakati wa husuma, kuwa mkweli hata kama ni juu ya nafsi yako. Sema mimi jamani, nisameheni tu, lakini mimi kukaa na mwanamume huyu naona siwezi tena. Kwa nini? Hapigi mswaki. Kuwa mkweli. Akilala anakoroma, mimi sipati usingizi. Lakini usiende kumzulia vitu ambavyo hana, wala mwanamke usiende ukamzungumza kwa watu vitu ambavyo hana, unapata madhambi na unaingia katika abghadhu rijali ila Allah, kwa sababu katika ugomvi wako kuna tafrit, umepita mipaka. Hadithi ya mwisho kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'un man kunna fihi, yapo mambo manne yakiwa yapo katika moyo wako hayo mambo manne, kana munafiqan khalisan, huyo mtu mmoja kwa moja direct ni mnafiki ikiwa na mambo manne. Waman kanat fihi khaslatun wahida au man kanat fihi khasla kana fihi khaslatan min an-nifaq hatta yadaa. Kama sio manne una moja katika hilo, tambua kwamba unatembea utakapotembea, lakini ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako kuna sehemu ya unafiki japo moja. Mambo manne ni yepi? Akasema idha haddatha kadhab, mtu akizungumza anasema uongo. Wa idha ahada ghadar, na akitoa ahadi anakiuka, anatingua, anaenda kinyume na ahadi yake. Wa idha tumina khan, na anapoaminiwa yeye hufanya khiana katika amana aliyoaminiwa. La mwisho, wa idha khasama fajar, na anapogombana huwa mgomvi muovu, yule wa kusema haki na batil katika magomvi yake, kama halipo anazua. Idha khasama fajar. Tujitathmini tuone hizi sifa nne hatunazo hizi. Kama umesalimika na la ahadi kwenda kinyume, hujasalimika na la khiana ulipoaminiwa. Kama umesalimika na hayo mawili, la kusema uongo 24/7 ndio mila yako. Kama yote haya utasalimika nayo, lakini je, katika magomvi, ukitaka kumjua mtu tabia yake na true color yake mtu, mshuhudie wakati wa hasira. Yaani unaweza ukasikia mitusi hujawahi kusikia wewe kutoka uzaliwe, wakati yule mtu ana hasira, mpaka unashangaa, hii sikufikiria kama imamu wetu utakuwa na mitusi kama hii. Sikufikiria kama wewe namna tunavyokuheshimu utasema maneno yale mbele ya watu. Sikufikiria, sikufikiria. Ukimtizama unamuona sura nzuri, unamuona mtanashati, unamuona huyu muungwana kweli kweli, lakini akianza kutukana huyo ni kama kiwanda. Akiudhiwa kidogo, akikasirishwa kidogo, huyo hapakaliki. Watu wanaona haya wao kwa mitusi anayotukana huyo. Watu wanafunga vinywa wao, hawataki hata kusikia. We unaona ni sawa tu.
Tena unasema bwana, katika mtaa huu kama hunijui uliza hawa wote, mimi ni professional katika matusi. Na unajigamba yani. Na mara nyingine watu wanakuja kukukodi ukawatukanie mtu. Mimi bwana nanunua kesi. Kuna mtu anasema mimi kesi nanunua mimi. Yani ugomvi hata si wake, sema nipe mimi. Kwa nini? Sema yeye, mi uso wangu wa mbuzi sina haya na mtu, mimi navunja tu. Ukiniwekea ukuta mbele mimi navuruga tu. Eti anasifika mdomo mchafu. Ndugu zangu, tuishini Kiislamu, na Uislamu ni akhlaq, na akhlaq ni pale unapoanza kuzungumza na true color yako tutaiona ukiwa na hasira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma hadada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin, Allahumma aslih wulata al-muslimin, Allahumma aslih wulata al-muslimin, Allahumma aslih wulata al-muslimin, khususan minhum rais Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-sawab. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihatan ta'muruhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar. Allahumma arfa maqtaka wa ghadabaka 'anna. Ij'al baldatana hadhihi aminatan mutma'innatan wa sa'ira biladil islam wal muslimin. Allahumma aktub sitrak wa salamak ala abidika al-hujjaj wal ghuzat wal musafirin wal mu'tamirin fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin wa ya ajwadal ajwadin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma.